Moja ya thawabu ya utumishi ni kuwa na kesho yenye uhakika. It secures your tomorrow. Utumishi unakununulia kesho. It buys your future. Kumtumikia Bwana kwa moyo wako kuna kununulia kesho. Na hakuna fedha inayoweza kununua kesho. Only your service to God. Mtu anayemtumikia Mungu ana uhakika sana na kesho kuliko leo. Ana uhakika wanakoenda kuliko anakotokea. Kesho yake ni kubwa sana kuliko alichokipitia. Kumtumikia Mungu kuna kufungulia uhakika wa kesho. Yeremia 29:11 asema, kwa maana nayajua mawazo ninayokuwazia, mawazo mazuri wala sio mabaya, kuwapa ninyi mwisho uliotarajiwa. So kesho yako inakuwa na uhakika zaidi, bila kujali unachokipitia, iko kesho kwa ajili yako. Mungu amewaandalia kesho kila mtu anayemtumikia kwa dhati leo. Utumishi ni ngazi ya kupandia gorofani kwa kesho yako. Gorofa ya kesho unaipandia kupitia utumishi. So moja ya thawabu ya utumishi wako kwa Mungu ni kuwa na kesho yenye uhakika, kesho tukufu, kesho ya baraka. Sasa najua mawazo ninayokuwazia ni mawazo mazuri wala sio mabaya, kuwapa ninyi mwisho uliotarajiwa. Angalia mstari wa 12. Bwana Yesu asifiwe. Asema nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na mtanipata, kama mtanitafuta mimi kwa moyo wenu wote. Nanyi mtanipata kama mtanitumikia. So kesho yako inakuwa na uhakika unapomtumikia Mungu, bila kujali kinachoendelea kwenye nchi yako. Your tomorrow is sure. Kesho yako ni ya uhakika. Na utumishi wa Ibrahimu ulimtengenezea kesho yenye uhakika. An assured tomorrow. Mungu alimwambia Ibrahimu kwenye kitabu cha Mwanzo sura 12, toka wewe kwenye nchi yako, kwa watu wa kabila lako, uende mpaka katika nchi nitakayokuonyesha. Anasema mstari wa pili, anasema nami nitakufanya wewe, nitakufanya huko kuwa taifa kubwa, na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Na maandiko yanatuambia na Mungu akambariki. Na Ibrahimu alikuwa mzee, ameshiba siku, na Mungu amembariki Ibrahimu katika mambo yote. Katika mambo yote. Leo tunasema baraka za Ibrahimu. Ibrahimu ni baba yetu wa imani. Yesu alimtaja Ibrahimu, asema kama ninyi ni wana wa Ibrahimu, fanyeni kazi za Ibrahimu. Kazi za Ibrahimu ni zipi? Ibrahimu alimwamini Mungu naye ikahesabiwa kwake ni haki. Kazi ya Ibrahimu ni ipi? Ibrahimu alimtumikia Mungu kwa utii na Mungu akamhesabia haki. Ibrahimu alitoa dhabihu kwa Mungu wake, dhabihu ya kumgharimu. Na maandiko yanasema Mungu akamwambia Ibrahimu, kwa kuwa hujanikatalia mimi kumtoa mwanao wa pekee, asema katika kubariki nitakubariki na katika kuongeza nitakuongeza. So kesho ya mtu anayemtumikia Mungu ni ya uhakika. Wanangu mlioko hapa, kamwe usiruhusu mtu kukudharau eti kwa sababu unamtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu kumethibitika kwamba ni njia haki, ni njia salama, ni njia ya uhakika ya kuwa na kesho ya maana. Kumtumikia Mungu ni njia ya uhakika ya kuwa na kesho ya maana. Kumtumikia Bwana bila kujali mazingira yako, Mungu amekuandalia vitu vya maana kesho. Ninakuombea kwa jina la Yesu, hautakufa bila kuonja ukuu katika jina la Yesu. Kwenye familia yako wao watakuwa wa kwanza kufanya mambo ya kuwashangaza. In the mighty name of Jesus Christ.